السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia swala na salamu mtume wetu Muhammad alayhi afdalu salati wa atamu taslim, ninawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa hakika wamefaulu wale wenye kumcha Allah tabaraka wa ta'ala. Kisha ndugu zangu Waislamu, fa innahu la yakhfa ala man lahu adna ma'rifa anna Allah subhanahu wa ta'ala khalaqana lilibada. Hakika mambo yalivyo haijifichi kwa kila mwenye maarifa madogo kabisa ya dini ya Uislamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba sisi kwa ajili ya kumwabudu yeye tabaraka wa taala. Hakutuumba Allah jalla wa ala kwa mchezo mchezo, tuishi katika huu ulimwengu kisha tuondoke. La, khalaqana jalla wa ala lilibada, ametuumba Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya ibada. يقول ربنا جل وعلا: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. Hivi mnadhania kwamba sisi tumewaumba kwa mchezo mchezo na kwamba nyinyi kwetu sisi hamtorejea? Hapana, ametuumba Allah jalla wa ala kwa ajili ya kumwabudu yeye, na kwake tutarudi subhanahu wa ta'ala, na atawalipa wale waliofanya kheri kheri zao na waliopata shari maangamivu ni ya kwao. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala baada ya kutaja aya hii akasema, ay afadhanantum annakum makhluquna abathan bila qasdin wala hikmatin lana, hivi mnadhania kwamba nyinyi ni wenye kuumbwa, mmeumbwa kwa mchezo mchezo basi na makusudio yoyote wala hikima yoyote kutoka kwetu. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatubainishia katika isiyokuwa sehemu moja katika Qur'an lengo la kuwaumba yeye subhanahu wa ta'ala majini na watu. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mesema Allah subhanahu wa ta'ala, sikuwaumba majini na watu isipokuwa kwa ajili ya kuniabudu, kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. وقال الله جل وعلا: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. Enyi watu, muabuduni Mola wenu mlezi ambaye amekuumbeni ninyi na waliokuwa kabla yenu.
Ili mpate kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala, mpate kumwogopa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia ametubainishia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba jambo hili la kuabudu ni jambo anatakiwa kuwa nalo mwanadamu mpaka anafikiwa na umauti. Yakulu subhanahu wa ta'ala, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, na muabudu Mola wako mpaka yakujie wewe mauti. Kwa jambo la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo lengo kuu ambalo kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala ameumba viumbe, na kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala ameleta mitume, na kwa ajili ya lengo hilo Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha vitabu. Al-ibada kama wanavyosema wanawachuoni, miongoni mwao Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, ni ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah subhanahu wa ta'ala wa yardah min al-aqwal wal a'mal adh-dhahirati wal batina. Ibada ni jina lenye kukusanya kila ambacho anakipenda Allah subhanahu wa ta'ala na anakiridhia katika kauli anazozitoa na a'mal, matendo anayofanya yaliyo ya dhahiri na yaliyo ya siri. Bora liwe ni katika mambo ambayo Allah anayapenda, anayaridhia, basi hilo jambo litakuwa ni katika ibada. Kwa ibada inakusanya mambo mengi, inakusanya ibada as-sala, sala ni ibada, as-siyam kufunga ni ibada, az-zaka ni ibada, al-hajj kuhiji ni ibada, wa-dua na kuomba dua ni ibada, wa dhikrullah na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada, wa birrul walidain kadhalika kuwatendea wema wazazi wawili ni ibada, wal ihsan ila nnas na kuwafanyia wema watu ni ibada, na kila ambacho anakiridhia Allah kilichokusudiwa ndani yake waji wake Allah subhanahu wa ta'ala ni katika ibada. Nalo ndio lengo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba kwalo wanadamu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ndugu zangu Waislamu, inna min a'zam ma yanbaghi an ya'tani bihi al-'abd, katika mambo ya muhimu ambayo anatakiwa mja ayapatilize, huwa an takuna ibadatuhu maqbulatan inda Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo kubwa unalotakiwa ulipatilize ni kuwa hizo ibada zako unazozifanya ambazo ndio lengo la kuumbwa kwako kuwa ni zenye kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala lam ya'murna bimujarrad al-amal, hakutuamrisha sisi kwa utakasifu wa kufanya amali tu, kwa sababu amekuamrisheni mfanye ibada, basi fanyeni mnavyotaka, bora iwe unakusudia thawabu, bora iwe unamkusudia Allah, fanya unavyotaka. Hapana, Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi bil amali salih al-maqbul, kufanya amali zilizokuwa njema ambazo atazikubali yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa sababu hii wanawachuoni kupitia dalili, kupitia maandiko ya Qur'an, kupitia maandiko ya Sunna, kwa maana mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakatoa ndani yake masharti ya kukubaliwa ibada, masharti ya kukubaliwa amali yako. Kwa maana amali yako unayoifanya ambayo unakusudia kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi lazima ipite katika masharti haya ili iwe ni yenye kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sharti la kwanza la kukubaliwa ibada yako ni al-ikhlas lillahi subhanahu wa ta'ala. Ibada yako hakikisha unaifanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa ta'ala. Wa huwa an yaqsida al-'abd bi'ibadatihi wajha Allah wahda, ni kukusudia mtu kwa ibada yake uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, La yuridu bidhalika almadha wala thanaa an-nas, hakusudii kwa ibada yake kusifiwa na watu kwamba fulani bwana ni mtu wa swala tano. Ikiwa utaratibu wako ni huo, basi umeshafeli na ubadiliki haraka sana, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anakubali amali ya mtu ambaye ni mukhlis, amefanya kwa ajili yake subhanahu wa ta'ala, si kwa ajili ya watu. Watu hawawezi kukunufaisha na chochote wewe, watakunufaisha katika ulimwengu huu, watakunyanyua daraja kwa kukusifu, ikawa na wewe unafanya ibada zako kwa ajili yao, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hautopata kitu. Na ukashangaa kabisa kwa mrundo wa amali ulizokuwa nazo, namna ulivyokuwa umejiamini, yatadhihiri kwako wewe mbele ya Allah yale ambayo ulikuwa huyadhani, huyafikirii kwa matarajio ulikuwa nayo. Lakini kilichoporomosha amali yako ni nini? Ni riya. Umefanya ndiyo mambo mengi sana, mengi unaweza kuhesabia kwa watu, nimetoa hivi, nimewapa watu fulani, lakini kwa nini uliwapa? Lillahi rabbil alamin, kwa ajili ya Allah mola wa viumbe wote, au kwa ajili ya kusifiwa na watu? Nafsi yako inafahamu zaidi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alimun bidhati sudur, lakini Allah jalla wa ala ni mjuzi mno wa yaliyokuwa katika nyoyo za watu. Allah jalla wa ala ameamrisha jambo la ikhlas katika Qur'an fi ghairi ma aya, katika isiyokuwa aya moja. Qala subhanahu wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyima. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din, na wala hawakuamrishwa hao waliopita katika ahlul kitab, hawakuamrishwa isipokuwa muabudu Allah hali ya kumtakasia yeye dini Allah subhanahu wa ta'ala, ufanye ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa una maradhi hayo ya kuwa wewe hutoi juhudi katika ibada fulani isipokuwa mpaka usifiwe, hayo ni maradhi mabaya, jitahidi kuyatibia. Min qabli an ya'tiya yawm la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Yatibii maradhi yako, kwa sababu ibada yako manufaa yake inarudi kwako wewe mwenyewe, na Allah hakubali isipokuwa kwa almuttaqin almukhlisin, wenye kufanya ibada kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul inni umirtu an a'budu Allah mukhlishan lahu ad-din, sema ee Muhammad, hakika mimi nimeamrishwa kumwabudu Allah hali ya kumtakasia yeye dini Allah tabaraka wa taala. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi ambayo inafahamika na walio wengi, innamal a'malu binniyat, hakika si vingine matendo yote huzingatiwa nia, alqasd, makusudio yako. Wa innama likulli imri'in ma nawa, na atapata kila mmoja kulingana na vile alivyonuia. Kama umenuia thawab kwa Allah jalla wa ala utapata. Kama umenuia watu wakusifie, utakachokipata ni thanau nnas fi hadhihi dunya, ni kusifiwa na watu katika hii dunia, watu ambao hawana nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ikhlas ndiyo roho ya ibada, ikhlas ndiyo asasu kabuliha, ndiyo msingi wa kukubaliwa kwake. Kwa hiyo tujitahidi kufanya ibada zetu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, sisi na tuwahimize na kuwalea watoto wetu na wake zetu kwamba ibada zao wakizifanya basi wahakikishe wanazifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini haitoshi kuwa wewe ni mukhlis katika ibada yako, ikawa hilo ndilo unalojitetea kwa watu pale unaporekebishwa katika jambo fulani ambalo umekosea utaratibu wake. Wako baadhi ya watu katika maisha yao walivyo, akifanya jambo fulani la ibada akatokea mtu mmoja kumrekebisha kwamba utaratibu huo unaofanya si wa sawa, yeye anasema mimi atakayenilipa ni Allah subhanahu wa ta'ala, wewe huna nafasi na mimi, Mola wangu ndio anajua. Anazungumza mfano maneno kama haya, lakini ufahamu ya kwamba ili amali yako iwe ni kukubaliwa Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Naam, tahitaji ila ikhlas, ndio unahitaji ikhlas, lakini pamoja na hivyo unahitaji kuwafikiana amali yako na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mutaba'atu rasul sallallahu alayhi wasallam, kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Nako ni an takuna alibada muwafiqatan lima jaa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nako ni kule kuwa ibada yako ni yenye kuwafikiana na yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waislamu wamekataza kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa mambo ya uzushi, mambo ya bid'a wal muhdathat, mambo ya uzushi. Tumekatazwa kumwabudu Allah jalla wa ala kwa mambo ya uzushi ambayo hakuyafundisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaqulu Allah jalla wa ala: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Sema ewe Muhammad, ikiwa nyinyi mnampenda Allah basi nifuateni mimi. Kama una mapenzi na Allah aliyekuamrisha jambo la ibada, aliyekuumba kwa ajili ya kumwabudu, fattabi' Muhammadan sallallahu alayhi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Sema ewe Muhammad, ikiwa mnampenda Allah, waambie Waislamu, ikiwa mnampenda Allah basi nifuateni mimi, atakupendeni Allah subhanahu wa ta'ala. Tumfuate yeye katika nini? Fi kulli ma jaa bihi alayhi salatu wassalam, katika yote ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika mambo ya i'tiqad, katika mambo ya ibadat, katika mambo ya muamalat, yeye ndiye mfano wa kuigwa. Hilo walifahamu Waislamu wote. Wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, al-aya. Na yale ambayo amekupeni Mtume sallallahu alaihi wasallam yachukueni, na yale ambayo amekukatazeni komeni, acheni, msiyafate, msifate isipokuwa lile ambalo amewafunzeni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa maneno aliyoyasema na ambayo Waislamu wanatakiwa kuyazingatia, wayatie katika familia zao, ni hadithi ya mama yetu Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd, yoyote atakayezua katika dini yetu, katika jambo letu lile ambalo halimo, fahuwa radd, jambo hilo lenye kurejeshwa, ay mardudun ghair maqbul, jambo lake atatupiwa nalo mwenyewe, halitokubaliwa. Kuna faida gani? Umekusanya watu chungu mzima katika ulimwengu huu kwa mambo ulioyaanzisha wewe ya uzushi, wakakusifia waliokusifia, halafu usipate thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukaja mbele ya Allah jalla waala huna kitu kwa muundo wa amali zako za uzushi ulizowafundisha watu wakazifanya na ukazifanya wewe mwenyewe. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd, mwenye kuzua katika dini yetu hii, katika jambo letu hili lile ambalo halimo, basi hilo lenye kurejeshwa. Jambo likizuliwa halimo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii wanawachuoni wanasema ni mizanun lil a'mal fi dhahiriha. Imam Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah ta'ala anasema hadha alhadith mizanun lil a'mali fi dhahiriha, hadithi hii ni kipimo cha matendo kwa dhahiri yake, kama ilivyokuwa hadithi innama al-a'mal binniyat mizanu lil-a'mali fi batiniha, kama ilivyokuwa hadithi innama al-a'mal binniyat ni kipimo cha amal kwa ndani ya mtu, kwa usiri, jambo ambalo unalifahamu wewe mwenyewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam ashakwambia kwamba amali yako nuia jambo zuri, wewe ndio utajua. Anayefahamu as-sarair huwa Allah jalla wa ala, lakini tunachokimiliki sisi ni hii hadithi, haya mambo ya dhahir. Usije ukasema kwamba nyinyi mnanikataza. Kwa nini mnikataza? Tunakukataza kwa sababu hilo jambo unalofanya halimo katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hatari yake ni nini? Ni kurejesha amali yako, kurejesha juhudi yako kubwa uliyoitoa. Kwa katika masharti makubwa ya kukubaliwa amali yoyote ambayo Nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ufanye amali yako hali ya kuwa ni yenye kuwafikiana na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema Al-Fudayl ibn Iyad rahimahullahu ta'ala, inna al-amala idha kana khalisan wa lam yakun sawaban lam yuqbal. Hakika amal idha kana khalisan, ikiwa imetakasika kwa ajili ya Allah, tangu mwanzo wa ibada yako umemkusudia Allah, unaweza ukaifanya kwa juhudi kubwa kabisa na huzuni, huku unalia. Inna al-amala idha kana khalisan wa lam yakun sawaban lam yuqbal. Hakika amali yoyote ikiwa ni khalis, imetakasika kwa ajili ya Allah, unafanya kwa ajili ya Allah na haikuwa yenye kuwafikiana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lam yuqbal, haikubaliwi. Wa idha kana sawaban wa lam yakun khalisan lam yuqbal. Na amali yoyote itakapokuwa ni yenye kuwafikiana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini lam yakun khalisan, haikuwa ibada hiyo ni yenye kutakasika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lam yuqbal, pia haikubaliwi, hata yakuna khalisan sawaba, mpaka iwe amali hiyo ni yenye kutakasika kwa ajili ya Allah, lakini amali hiyo ni yenye kuwafikiana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Khalisan lillahi jalla wa ala, yenye kutakasika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, sawaban ala sunna, ni yenye kuwafikiana na mafundisho kwa utaratibu wa sunna, utaratibu wa mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haya mambo mawili ndiyo anatakiwa kuyafanya yule ambaye anatarajia kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kulluna la bud an nalqa Allah jalla wa ala, na wote sisi hatuna budi, lazima tutakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wa la yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala, faman kana yarju liqa'a rabbih, basi yule ambaye anatarajia kukutana na Mola wake, falyamal 'amalan salihan, basi na atende amali njema. Salihan, al-amal alladhi yuwafiqu hadi an-nabi sallallahu alayhi wasallam, amal ambayo inaafikiana mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala yushrik biibadati rabbih ahada, na wala asishirikishe katika ibada za Mola wake kumshirikisha yeyote. Kwa maana afanye amal hali ya kuwa ni mukhlis, hali ya kuwa anatakasa amali hiyo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili jambo la ikhlas, kuna uwezekano, bali ndiyo hivyo, mtu anaweza kujitahidi akalifanya, lakini hili jambo la kuwafikiana mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hili linahitaji taaluma. Kwa hivyo tunanasihi nafsi zetu na kuwanasihi Waislamu wenzetu, ili uweze kuwafikiana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, haiwezekani isipokuwa kusoma, kwa kutoa juhudi na kukaa darasani kujifundisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo ni nini? Kumfahamu mtume wako sallallahu alaihi wasallam, vipi aliswali sallallahu alaihi wasallam, vipi aliamrisha watu watoe zaka sallallahu alaihi wasallam, vipi alihiji sallallahu alaihi wasallam, vipi alifunga sallallahu alaihi wasallam. Wewe huna namna ya kuyajua haya isipokuwa kwa kusoma. Sasa itoshe tu kwamba hili la kufahamu mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni miongoni mwa sababu za kukubaliwa amali yako. Itoshe hii kuwa ni jambo la kukuhimiza wewe kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah jalla wa ala ni a'malukum yuhsiha lakum, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam fima yarwihi an rabbi, katika yale ambayo anayapokea kutoka kwa Mola wake, anasema Allah jalla wa ala, ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah waman wajada ghaira dhalik fala yalumanna illa nafsa. Enyi waja wangu, hakika si vinginevyo ni matendo yenu ndio mnayodhibiti. Thumma uwaffikum iyyaha, kisha nitakwenda kukutimizieni, kukulipeni siku ya Kiyama. Qala ahlul ilm ay bil jazai alaiha, kwa kule kulipa Allah subhanahu wa ta'ala. Faman wajada khairan falyahmadillah, atakayekuta khairi amhimidi Allah. Faman wajada ghaira dhalik fala yalumanna illa nafsa. Nani atarajia kupata kheri mbele ya Allah kwa matendo yake? Ni yule ambaye ameyafanya matendo yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika yule ambaye ameyafanya matendo yake hali ya kuwa ni yenye kuwafikiana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi yataafikiana matendo yako na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wewe hutaki kusoma, hutaki kujua, hutaki familia yako ijue? Tutoe juhudi kuisoma dini yetu, Ili tuweze kupatia ibada zetu. Wangapi katika jamii humu unawaona swala zao namna wanavyozivuruga, namna wanavyoswali vibaya vibaya? Hii ni kwa dhahiri tu unayoiona, vile namna anavyofanya vile vitendo. Sikwambii yale anayoyazungumza, sikwambii Qur'ani anayoisoma, sikwambii adhkari anazozileta, azileta wakati wake. Wangapi kuna utaratibu huu? Sasa ikiwa ulikuwa hujui, basi ufahamu uko katika hatari ya kurejesha matendo yako pamoja na juhudi uliyotoa. Jambo si juhudi yako unayoitoa, jambo sio jasho linalokutoka katika ibada, jambo ni kuwafikiana ibada zako na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na ibada zako zenye kutakasika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum.